Mama,
Mm.
kama nilivyokuambia jana usiku kuhusu kwamba leo nitakuletea mgeni, na huyu ndo mgeni wangu nilokuambia, ndo mchumba wangu.
Mm.
Nimekuja kumtambulisha kwako.
Ndio huyo. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Abduli.
Abduli. Kwa hiyo Abduli tu, huna wazazi, ni Abduli tu.
Hapana, anaitwa Abduli Azizi.
Ah, Abduli Aziz. Unaishi wapi?
Mwanzo nilikuwa
Mwanzo. Mbona hujielezei vizuri mwanzo mwanzo nini sasa? Ongea, unaishi wapi?
naishi Mburahati mama, naishi Mburahati.
Unaishi Mburahati eh? Kwa hiyo ndio umekuja kumchumbia binti yangu, si ndio? Naongea na wewe, umekuja kumchumbia binti yangu.
Ndio mama, ndio.
Kwa hiyo huko Mburahati kote ulikotembea.
Lakini mama,
Lakini nini koma wewe? Mimi naongea na huyu, lakini nini? Hivi wewe, nataka nikuulize maana yake unanifurahisha. Hivi ni wewe unataka kumwoa mwanangu au ni kuna mwingine? Ni wewe kabisa.
Ni mimi mama.
Umekuja huko kuja kumchumbia mwanangu. Mbona ufanani? Alafu kwanza wewe mwenyewe mazingira yako unayoona, unaweza kumuoa binti yangu wewe? Wewe una heshima wewe, heshima ili kwanza muonekano wako ni wa kiuni kabisa.
Sio muone mama.
Huwezi kumuoa binti yangu ambaye nimemlea kwa maadili. Siwezi kumuozesha huyu mwanamume, mimi simtaki. Simuhitaji. Nenda katafute wanawake wenzio, waone wenzio huko.
Lakini mama hapana. Sio.
Katafute waone wenzio huko, wanawake wapo kibao, madanga madanga ndio wanafaa. Binti yangu hawezi kuolewa na kijana kama huyu. Hebu angalia, namtambulishaje kwenye familia mwanamume kama huyu?
jamani, mama basi subiri.
Jamani nini? Jamani nini? Wewe hivi mwanangu kweli, mbona unataka kujidhalilisha? Huyu mwana kijana anaweza kukuoa wewe? Anaweza kuingia kwenye familia yetu kweli mwanangu?
Lakini mama msikilize.
Lakini nini, msikilize nini?
Ila mama ungejaribu tu kunielewa mama, mimi sio muuni mama.
Kijana, naomba nyanyuka. Huo mlango huo uliotokea huo.
Unajua mama, mimi sio muuni mamangu.
Hapana, hapana, nitakupiga.
Jaribu tu kunielewa mama. Mimi sio muuni mamangu.
Naomba nyanyuka.
Mama
Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka kijana.
Mamangu.
Haya. Nenda huko. Alafu mimi sipendi kunidhalilisha. Umesikia wewe mtoto? Hivi katika wanaume wote umeona leo ndio mwanamume wa kuniletea hapa?
unaziba kamera. Unaziba kamera.
Hivi wewe mtoto una matatizo gani wewe? Eh? Unaniambia unaletea mchumba mwenyewe ndio yule chizi kabisa. Wewe mpumbavu sana wewe. Wewe mtoto una nini wewe? Huyu mtoto ni mjinga kabisa huyu. Yule mtu mwenyewe hivi ni mzima yule. Yule sio jirani kaliokota huko lichokolana lileta hapa eti nije kumuozesha. Alafu huyu mtoto hey.
Naomba nisamee.
Mimi nimekusamehe, sio kosa lako.
Naomba msamee na mama yangu.
Usijali kuhusu mama yako, yeye ni mzazi, ni mtu ambaye ana maamuzi pia. Kwa hamna jinsi.
Lakini mama yangu hayuko vile. Ni leo tu hata mimi namshangaa, sijui ni mawazo. Nadhani ni mawazo ya vikoba. Naomba msamee sana mama yangu.
Sasa ndo kashaamua vile, tutafanyaje mtu wangu?
Lakini mimi nakuahidi nitaongea naye, akitoshindikana kitu.
Ila mimi natumai unanipenda mtu wangu. Kwa hiyo kama inawezekana mjaribu basi kuongea na mama yako angalau.
Kweli vile
Mimi sipo kama wanavyonifikiria yeye.
mimi nakujua vizuri, haina shida ya kunielezea. Ndio maana nakwambia nitajitahidi kwa mara nyingine tena kuongea na mama. Atanielewa.
Jitahidi iwe hivyo mtu wangu.
Sawa.
Sawa. Okay. Kwa hiyo basi utakapoongea naye utanijulisha itakapokuwa.
Hamna shida, nitaongea naye leo leo.
Okay, bye.
Aya, bye.
Wewe Ajila. Ajila. Hem, njoo kwanza ukae. Hivi wewe mtoto, hivi una matatizo gani wewe? Mimi nimeongea habari zile, wewe umechukua hasira, huyo umeondoka zako umelifuata jana mume lako. Hivi ile jana mume lile sio lipiga debe lile jana mume ndio lingangania lile. Eh? Si inaonekana kama lipiga debe lile, sijui li boda boda, sijui hata alieleweki, unakwenda kulingangania. Hivi mtoto na akili wewe? Sasa nachokwambia, mimi hapa habari zako naenda kwa mjomba wako. Wewe vyombo umeviona vile? Unashindwa kuosha vyombo, kufanya hapa usafi, unahangaika na midereva yako boda boda ile unahangaika nayo. Ah, nyanyuka hapo. Hebu nyanyuka. Kosha vyombo pale, mimi sasa hivi natoka naenda kwa mjomba wako. Naenda kumpa hii habari. Kwa sababu naona wewe akili yako haiko sawa. Naenda kuongea na mjomba wako.
Okay, sawa. Basi mzigo ukishaingia utanijulisha.
Hamna shida.
Sawa.
Sawa. Ila sasa haina haja ya kuuza mali.
Ah. Au sio?
Una vitu vingi.
Basi sawa, usijali.
Sawa sawa.
Poa.
Haya.
Dada vipi?
Kwani unamjua yule kijana?
Dada namjua ndio.
Wewe ndugu yangu, unapenda kuongea na watu wasioeleweka. Yule kijana unamjua vipi yule kijana?
Dada, wewe unamjua? Mimi namfahamu vizuri yule.
Mimi yule kijana sio alikuja kuposa Hajira. Ah, ndo nikamtimua. Sasa kijana yule kaka yangu anaweza kumuoa binti yetu kijana kama yule?
Dada umemtimua?
Eh? Eh. Mimi nimemtimua, nimemfukuza mimi.
Mama.
Hawezi kumuoa mwanangu kijana kama yule.
Dada, yule kijana ameacha nyumba za ulisi nyingi mtaa huu. Yule kijana ndo anakodisha kodisha mashamba jamani dada.
Ha? Ndio yule?
Hujui nini?
Sielewi. Mimi namuona kama chizi chizi tu.
Jamani dada, kisa zile rasta tu. Yule kijana ni mzuri, mcha dini maskini. Zile rasta zake zisikudanganye. Umemaliza salama lakini au?
Nimemfukuza.
Dada, hem kalijaribu kulijenga. Unalibomoa unaweza ukalijenga mwenyewe. Yule kijana ni mzuri dada. Hasira zako za kulisi mbona hivyo? Kisa baba alikuwa na hasira na wewe unakuwa na hasira dadangu.
Hapana.
Ah. Dada, nakushauri kaongee na mwanao vizuri. Amwite yule kijana waongee vizuri. Tukiingia ule ukoo wetu tutakuwa shujaa. Sina mengi ya kuongea.
Haya kaka, nimekuelewa. Hajira mwanangu. Usinune mwanangu, usikasirike. Yule mwanamume kumbe hana shida yoyote, hana matatizo. Nimeongea na mjomba wako, kanieleza kila kitu. Yule mwanamume hana hata tatizo. Kumbe ni mstaarabu tu. Ah, mwanangu, yule mwanamume mimi nimeshamsamehe, mwite mje kuoana. Yaani sina shida mwanangu. Usijali mwanangu, kuwa na amani basi, cheka kidogo.
Ila mama, kwenye haya maisha usipende kumjaji mtu kwa muonekano au kumpa nafasi hata ya kumsikiliza.
Mwanangu nisamehe. Nisamehe mwanangu.
Basi ungemuita, ungemwambia.
Nisamehe na umwambie mwenzio naye anisamehe. Mimi nimekubali, nimeridhika mwanangu.
Ndio hivyo, ngoja niongee. Na mimi nimalize dukuduku langu, maana nilikasirika.
Ah. Haya, ongea mwanangu.
Siku nyingine mtu akija kama hivyo, kama umtaki, bora unamuita, unamwambia kama ana mapungufu yake, mwambie baba, sawa, nimekubali, lakini hizo nywele vipi?
Haya mwanangu, basi nisamehe na wewe. Ah, jamani.
Na ulikuwa na hasira, sijui hasira ya vikoba.